J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
John Bosco Nchindo anahusishwa na klabu ya Simba. Hii kwa upande wako mchambuzi MTILASON, unaizungumziaje kuhusu mchezaji huyo kuhusishwa na klabu ya Simba?
Nimeisikia kama tetesi pia, lakini kwa aina ya mchezaji labda nimuongelee zaidi aina ya mchezaji mwenyewe. John Bosco Nchindo mchezaji kijana manake ana takriban miaka 23, umeona? Na kwa utaifa yeye ni Mkameruni, sawa? Kama tunavyojua Kameruni katika historia ya soka tangu ukirudi nyuma huko kina Marc Vivien Foe, ukirudi tena kina Samuel Eto'o Fils, umeona kina Rigobert Song, inazungumzwa kama timu ya soka kihistoria na imetoa wachezaji wengi wakubwa, sio Afrika na dunia, maana ukizungumzia Samuel Eto'o ni kidunia. Na mfano au alama iliyopo ya Kameruni kwa sasa ndio utamzungumzia Fondoh Che Malone, ni aina ya wachezaji wa kutokea kule Kameruni. Sasa huyu John Bosco Nchindo amekuwa tumaini la kizazi kinachofuatia cha soka cha Kameruni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni nuru au tunda ambalo limeanza kuonekana tangu timu ya vijana under 20. Ni mchezaji tegemezi. Ukiangalia ni kule Kameruni ni kapteni, yani mchezaji kiongozi, sawa? Hizi ni moja ya faida zake tu, yani mchezaji kiongozi kwenye timu ya under 20, timu ambayo imeshiriki mataifa Afrika, sawa? Hapa najaribu kuongelea CV yake tu. Lakini ukija kwake yeye mwenyewe kwa sasa hivi timu anayocheza anachezea Cotton. Hapo tunapozungumza Cotton ni miongoni mwa zile timu zinazofanya vizuri Kameruni, maanake hata msimu imemaliza ikiwa namba 4, sawa? Kwa watu waelewe kwanza, huyu mchezaji anachezea timu ambayo kwa Tanzania tungeweza kusema labda Singida, si ndio? Namba 4 pale ndo Cotton nafasi yake. Lakini hiyo hiyo Cotton ni timu ambayo haina ugeni kwenye michuano ya kimataifa. Kwa mfano kuanzia mwaka 2020 wamekuwa wanashiriki Confederation 2020, 21 mpaka 22, lakini mwaka 2023 wameshiriki pia klabu bingwa. Si umeelewa? Kwa timu kama hiyo ambao unaweza ukaiona inaweza kumaliza ligi ikiwa namba 4, inashiriki Confederation, inashiriki michuano ya CAF, kwa imani yangu haiwezi kuwa na mchezaji ambaye hana maana au mchezaji wa kawaida. Huyo ni mchezaji mkubwa kwa timu anayocheza ya taifa ya vijana, sawa, na hata kwa timu yenyewe ya anayocheza ya klabu Cotton, naweza ukaona ni aina gani ya mchezaji. Kingine pia ni versatile. Nikisema versatile manake mchezaji ambaye anaweza kucheza nafasi nyingi. Yeye mwenyewe ni kiungo mshambuliaji, sawa, lakini bado anaweza kucheza kama wing ya pembeni, lakini bado anaweza kucheza kama beki ya pembeni. Kwa anapokuwa kwenye timu, faida yake ni nini? Faida yake ni kutumika kama kiraka. Kuna wakati atacheza namba ile ambayo unataka wewe acheze kulingana na wewe na mahitaji yako. Umeona? Kwa hiyo ukimwangalia mchezaji mwenyewe kwa umri wake bado mdogo, sawa? Ina maana hata kama anakuja kwenye timu yako, hiyo timu ya Simba, kama unamchukua kweli, anao muda kukaa na wazoefu waliomzidi akajifunza, sawa? Kwa anao muda wa kuongeza maarifa mapya, lakini pia ipo nafasi ya kumtumia kama mchezaji wa mipango endelevu. Ndio faida ya kuwa na mchezaji kijana. Kwa hiyo kwa tetesi hizi mimi naona Simba wako sahihi. Simba wako sahihi, kama wanamleta wamlete. Japokuwa sasa changamoto tu atakayokutana nayo ni kwamba kwa miaka ya karibuni Simba imekuwa ina changamoto hizo za kuendeleza wachezaji wadogo. Ndio hapa tunazungumzia wakina Barua, wakina Chasambi, sawa? Unakumbuka hata baadhi ya wachezaji wadogo wadogo walioondoka kwa nyuma kina Sako. Kuna wachezaji ambao unaona kabisa walikuwa wamekuja kukua, lakini unashangaa msimu anakuja, msimu unaofuata wanaondoka. Kwa hiyo kwa karibuni hapa sijaona sana kama timu ya Simba inawekeza sana katika kukuza wachezaji wadogo, lakini kwa huyo hapa kwa umri wake kama kweli anakuja na anaaminiwa, anaanza na timu vizuri ya waliowakuta akaingia kwenye mfumo, naamini ni mmoja wa wachezaji ambao watakuja wataimbwa hapa nchini kwetu. Kwa nini? Kwa sababu ana vitu vingi kama nilivyotangulia, anacheza nafasi nyingi, ana nidhamu nzuri na ni kweli ana akili ya mpira hata kwenye ushambuliaji huo.
Sawa? Na ndio maana wakati naanza nikakwambia ni tumaini la Cameroon, kwa sababu ametokea malezi ya vijana na sasa hivi amepandishwa timu ya wakubwa. Kwa kwanza mtu tu kuaminiwa timu za taifa za nchi kama Cameroon, huwezi ukamwona ni mchezaji mdogo. Ni mchezaji mkubwa ambaye siku zijazo atakuja kutoa kitu kikubwa, sio tu kwa clubs bali hata kwa nini? Kwa timu yake ya taifa. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Hata wana Simba wenyewe nimeona baadhi wana hofu na wasiwasi juu ya mchezaji. Lakini kwa taarifa hizi ambazo nimeziongelea au profile hii, sio mchezaji wa kumbeza. Sio mchezaji wa kumbeza, ni mchezaji mdogo, ni mchezaji ambaye anajituma, ni mchezaji mwenye nidhamu, lakini pia ni mchezaji kiongozi. Unapoona timu ya vijana mtu anateuliwa kama kiongozi au kapteni, manake amebeba mambo mengi, amebeba nidhamu, amebeba usikivu, sawa, lakini pia amebeba bendera ya kupigania vijana wenzake. Kwa kama watu wanamteua kapteni kwa ajili ya timu ya vijana ya Kameruni, ni wazi anaandaliwa pia kuwa kiongozi katika timu ya taifa ya wakubwa ya Kameruni. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mzuri na ana mengi, ana mengi. Hapa tu kwa uchache nimeelezea machache, lakini ana mengi, ana mengi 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 sana.
Basi shukrani sana mzee wa data. Shukrani sana MTILASON.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.